Yoshua bin Sira sura ya 51 aya 12 hadi ya 20. Kwa hiyo nitamshukuru na kumsifu na kulihimidi jina la Bwana. Mimi nilipokuwa kijana, kabla sijasafiri bado, nalitafuta hekima kwa bidii katika sala yangu, na mbele ya hekalu nikaomba. Nami hata mwisho nitazidi kuitafuta, ikachanua kama zabibu inavyoiva, na moyo wangu ukapendezwa, na mguu wangu ukaenda katika njia iliyo sawa. Tangu ujana wangu nikafanya kuwaua, nikaliinamisha sikio kidogo, nikapokea, nikajipatia mafundisho tele. Kwangu nira yake ikawa utukufu, nami nitamshukuru yeye aliyenifundisha. Kwa maana nalikusudi kujizoesha nayo, nikajitahidi katika yaliyo mema, wala sitatayarishwa. Roho yangu imeshindana kwa nguvu ndani yake, na misarafu kutenda kwangu nalikuwa mwangalifu. Nikainyosha mikono yangu juu mbinguni, nikaulalamikia ujinga wangu, nikaielekeza roho yangu moja kwa moja kwake, na katika unyofu nikaiona. Tangu mwanzo nikajipatia ufahamu, na kwa hiyo sitakataliwa milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: amri ya Bwana anafurahisha moyo. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Amri ya Bwana anafurahisha moyo. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Amri ya Bwana anafurahisha moyo. Kiitikio: Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Amri ya Bwana anafurahisha moyo. Kiitikio: Ni za kutamanika kuliko dhabihu, kuliko wingi wa dhabihu. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Amri ya Bwana anafurahisha moyo. Kiitikio. Usimame kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko. Tunasoma Marko sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 33. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nani mnijibu? Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimwona Yohana kuwa nabii halisi. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa namna gani nayatenda haya. Neno la Bwana.